Yangu unayenisikia asubuhi ya leo, baada ya Bwana kutuamsha salama, hebu nikuombee ili masikio yako yaelewe vizuri sana hiki ninachokwenda kukuambia asubuhi ya leo. Bwana Yesu, fungua masikio ya moyoni ya ndugu yangu huyu anayenisikiliza na anayenitazama, kwa sababu ya ujumbe huu muhimu sana wa asubuhi hii, ili uwe baraka katika maisha yake na atembee kwa ushindi kama mwana aliyebarikiwa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza na wewe ndugu yangu unayenisikiliza na mwanangu juu ya Yesu Kristo alivyotukomboa na laana ya Torati. Katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema maneno haya makubwa: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo Yesu alitukomboa. Biblia inasema wazi ya kwamba Yesu Kristo alitukomboa na laana ya Torati. Neno laana Kiebrania katika lugha ya asili, ulipokuwa unasikia umelaaniwa, hii ilikuwa ni kutangaziwa hukumu au ilikuwa ni kufungulia nguvu fulani mbaya ili mpate mtu aliyekuwa ametenda dhambi au ambaye alikuwa ameasi juu ya amri 10 za Mungu. Kwa hiyo kuna nguvu ilikuwa inafunguliwa, na katika maandiko Biblia inaniambia ni mtu kiziwi peke yake ambaye hakuruhusiwa kulaaniwa, maana alikuwa hana uwezo wa kusikiliza lile tangazo lililotangazwa na muhusika. Katika kitabu cha Walawi ile sura ya 19 nathibitisha maandiko hayo. Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 14a, Biblia inasema maneno haya makubwa, mstari wa 14a, usimlaani kiziwi. Kwa hiyo kiziwi aliondolewa katika orodha ya watu wa kulaaniwa, maana alikuwa hana uwezo wa kusikia. Lakini orodha ya laana ilikuwa ni ndefu sana katika Biblia. Kwa mfano, katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27 mstari ule wa 15, mstari ule wa 15 unasema maneno haya juu ya laana, 27 na ule mstari wa 15 na kuendelea. Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Tena alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina. Tena alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampotezaye kipofu, naona akakosa njia, watu wote waseme amina. Mstari wa 19, alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mume wake, na watu wote waseme amina. 20, Na alaaniwe anayelala na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya baba yake, watu wote waseme amina. Na alaaniwe anayelala na mnyama, watu wote waseme amina. Alaaniwe anayelala na umbu lake au dada yake, watu wote waseme amina. Alaaniwe anayelala na mkwe wake, watu wote waseme amina. Alaaniwe anayempiga mwenzake kwa siri, Watu wote waseme amina. Alaaniwe anayetwaa ujira wa kumuua aliye asiye na makosa. Watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo orodha ya laana katika Torati ilikuwa ni ndefu sana, ndefu mno. Kwa hiyo mtu yeyote katika Israeli ambaye alikuwa amelaaniwa, mtu yeyote katika Israeli, ndugu yangu unayenisikiliza, nikwambie, ukisikia huyu amelaaniwa, ilikuwa inamaanisha ya kwamba huyu hawezi kufanikiwa tena au hawezi kubarikiwa. Unaona, kamwe, au hawezi kustawi, anatembea katika laana. Yeye alibakia kuwa mtu wa kuteswa na magonjwa, alibakia kuwa mtu wa kuishi kwa shida au kula kwa jasho, alibaki mtu wa kufiwa na wanawe, alibaki mtu kama kinyaa katika jamii, na ambaye wakati wowote ule alikuwa anangojea kuangamizwa. Kwa laana ilikuwa inaogopwa sana katika Israeli. Ukisikia mtu amelaaniwa, alikuwa anatembea kama kinyaa, hana thamani tena, na maisha yake ndio yalikuwa ni kama yanaishia hapo. Muda wote alikuwa mtu wa kuteswa na magonjwa, mikosi, balaa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hana tumaini tena alipokuwa amelaaniwa, kama tutakavyoangalia kule mbele. Sasa ndugu unayenisikiliza na unayenitazama, ile hali ambayo Yesu Kristo aliipitia pale msalabani, hali ya kuzomewa, hali ya kupigwa, hali ya kuteswa ovyo na kila mtu, hali ya kuvikwa kofia ya miiba kichwani, hali ya kutoa jasho hadi jasho linageuka kuwa damu, hali ya kuonekana kama kituko akiwa uchi mbele ya mama yake na mbele ya ndugu zake na marafiki zake, hali ya kukataliwa na watu hata wale aliokuwa amewatendea mema, hali ambayo ilikuwa ni ya kutisha sana, na hatimaye kuuawa kwa aibu kubwa sana pale msalabani. Kibiblia, unaposoma na kuangalia historia ile ya Bwana Yesu, ile ndiyo hali ambayo sisi leo tulitakiwa tuishi maisha kama hayo, maana tulihesabika kama watu waliolaaniwa baada ya baba yetu wa imani au baba yetu Adamu na Hawa kutenda dhambi na kuasi amri za Mungu. Mungu aliwalaani na akawafukuza katika bustani ya Edeni. Walienda huko na huko wanatangatanga na kuishi maisha ya ovyo ovyo na kula kwa jasho, hawana furaha, hawana amani tena, maana wanatembea kama waliolaaniwa. Na laana ile, kulikuwa hakuna mtu mwingine tena ambaye alikuwa na uwezo wa kuja kuwarudishia Adamu na Hawa furaha ile waliokuwa nayo katika bustani ya Edeni. Kulikuwa na sheria nyingi ziliwekwa, lakini kwa sababu shetani alikuwa ameshikilia, kila Mungu alipomwangalia shetani anamwambia, huyu amekukataa wewe na nimechukua mimi haki ya yeye aliyokuwa ameipata pale katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Adamu alikuwa ameponza wanadamu. Ni uzao huu wa mwanamke anayeitwa Yesu Kristo ndiyo uliomponda kichwa Ibilisi. Yesu akiwa pale msalabani, Yesu akiwa anateswa, pale ndipo alipokuwa analipa gharama, nitakwambia huko chini, ili tuweze kukombolewa na ile laana ya Torati, ile laana ya kuteswa na magonjwa, ile laana ya kutembea kama watu waliopuuzwa katika jamii, wasio na thamani, wasio na maana tena, ile hali ya watoto wetu kuwa wanakufa tu hovyo, ile hali ya mikosi, kutofanikiwa, kutobarikiwa. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ambayo tangu Adamu, kabla ya Yesu kuja, wanadamu walikuwa wanatembea katika maisha kama hayo. Ndio sababu Paulo anapotuandikia maneno haya, lengo lake kubwa anapokuwa anaandika kitabu hiki cha Wagalatia na kuambia Kristo Yesu alitukomboa na laana ya Torati. Alikuwa anataka kwa kweli Wagalatia wakae chini watafakari ukombozi ule, jinsi ambavyo uligharimu maisha makubwa ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anataka Wagalatia wapate nafasi ya kukaa chini na kutafakari mara kwa mara. Unaona, kazi hii kubwa ambayo Bwana Yesu aliifanya pale msalabani haikuwa kazi ya kawaida. Ilikuwa ni kazi inayotisha sana. Ilikuwa ni kazi ambayo Yesu alifedhehishwa, kazi aliyoharibiwa hata uso wake, kazi ambayo Yesu ilibidi anyamaze kimya, ainame kichwa chake chini. Dunia ilikaa giza kwa kazi hii kubwa, maana ilikuwa ni kazi ya kutisha. Na shetani kama angejua asingempeleka Yesu Kristo msalabani, maana pale ndipo Yesu alipokuwa anaenda kumaliza kazi na kutukomboa katika ile laana ya Torati, laana ya kutobarikiwa, laana ya kutofanikiwa, laana ya kuishi kwa magonjwa, laana ya kuwa watu wa mikosi mikosi na kuwa kama vinyaa katikati ya jamii. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza na unayeangalia ujumbe huu kwenye televisheni ya Sibuka, leo nataka nikwambie ili ufungue moyo wako uelewe ya kwamba Yesu Kristo amekukomboa na laana hii ya Torati. Nataka hili liingie ndani yako kabisa, uelewe ya kwamba Yesu Kristo amekukomboa na laana ya Torati. Yale maguvu ya adui yaliyokuwa na uwezo wa kufunguliwa yakakudhuru wewe, Yesu ameyapiga na ameyadhoofisha na hayana uwezo tena wa kukupiga, wala maguvu ya aina yoyote mabaya kama nitakavyokueleza hapa chini hayana uwezo juu yako tena, ambayo umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maneno haya yanaubariki sana moyo wangu asubuhi ya leo. Hebu nikusomee kitabu cha Waebrania ile sura ya 12. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12. Maandiko yanasema maneno haya makubwa. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Kama nilivyotangulia kukwambia, wakati Paulo anawaandikia Wagalatia, alikuwa anataka Wagalatia wawe na nafasi ya kukaa chini na kutafakari. Kitabu hiki cha Waebrania nasema mtafakarini sana, mtafakarini sana, ili mnapokuja mbele zake, mnaposogea mbele za Kristo Yesu, muje kwa heshima, muje kwa adabu, muje kwa hali ya kutetemeka, maana alilipa gharama kubwa sana kuondoa ile laana, yale maguvu ambayo yalikuwa hakuna namna yoyote ya kuyazuia. Lakini Yesu akaja, mwana wa Mungu aliye hai, na pale msalabani aliposema imekwisha, yale maguvu yote ukawa ndio mwisho wa utendaji kazi za kuwadhuru wanadamu. Kwa ajili ya ukombozi wetu, Yesu alidharau mateso yote aliyoyapitia na manyanyaso yote, maana alikuwa anaiona ile furaha baada ya ushindi wake pale msalabani itakayotokea katikati ya wanadamu. Naam, Yesu alikuwa anaona ile mamlaka na jina atakalokirimiwa na funguo atakazopewa na Baba yake Kwa hiyo Yesu aliyakubali yale mateso kwa muda mfupi, maana aliona mbele ile furaha ya Mwizarubi nitakayokuwa nayo pale nitakapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutaachiliwa ushindi, kutaachilia baraka. Hata kama nilikuwa nimezaliwa toka ukoo maskini na kuishi kwa kunyanyasika na kukaa kama mtu aliyelaanika, pale nitakapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukuu wangu utaanzia pale na baraka zangu zitaanzia pale na maisha yangu yatabadilika kabisa. Ndio sababu kila ninaposoma maneno haya ya kwamba Yesu Kristo alinikomboa na laana ya Torati, na nikaangalia laana zilizokuwa zimerundikana kwenye Torati. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukianzia ile sura ya 28, wewe anzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 68 kwa wakati wako, utaona orodha ya laana. Mtu alikuwa analaaniwa mjini, analaaniwa mashambani, zinalaaniwa kazi za mikono yake. Yaani alikuwa hana maana kwa sababu alikuwa anatembea katika wingu la laana. Lakini pale Yesu alipomaliza kazi pale msalabani, na yeyote atakayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika maisha yake, anakuwa mbali na hizi laana, anaanza kutembea kama mbarikiwa, anaanza kuogelea kama mtoto ambaye ni halali kurithi mali ya baba yake, yani Mungu Baba. Anaanza kuishi maisha ya furaha, anaanza kuishi maisha ya amani. Hawezi kuvaa hirizi tena, naam, hawezi kutishwa na wachawi tena. Yani anatembea katika maisha yake na ndani ya moyo wake akiwa anatamba, maana Yesu alimaliza kazi yote pale msalabani. Ndio sababu Yesu alikuwa anayaona hayo kwamba kisha maliza kazi pale msalabani, wale tutakao muamini hapa hapa duniani tutaanza kuishi kwa raha na kwa ushindi mara 100. Hata kama tulikuwa elimu yetu ni ndogo, kwa kuwa tumempata mkuu wa elimu, Bwana wa mabwana, yeye atatupa elimu yake, hata kama ni biashara. Leo hii, ndugu msikilizaji, nataka nikwambie watu wengi sana ambao wamempata Yesu katika maisha yao, hata kama viwango vyao vya elimu vilikuwa chini, ni wafanya biashara wakubwa sana, kwani elimu yote hiyo Bwana anawapa, na alafu Bwana anaweka mvuto kwa wateja kuja kwenye maduka yao. Hawahitaji kutumia ubani, sijui kuvuta watu. Mungu yeye mwenyewe anapowaokoa anaziamuru baraka ziwafuate. Kwa hiyo Yesu akatangaza pale msalabani wazi kwamba imekwisha. Na hivi ninavyozungumza na wewe unayenisikiliza, nataka ndani ya moyo wako, wakati umekaa unanisikiliza vizuri, elewa ya kwamba zile laana za mababu, zile laana za mabibi, zile laana za ukoo kwako hazikuhusu tena, ili mradi Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yale matangazo yote ambayo umetangaziwa na mababu, umetangaziwa na mabibi, umetangaziwa na shetani, una laana ya magonjwa yasiyopona, una laana ya mikosi katika maisha yako, una laana ya kutofanikiwa katika ulimwengu wa sasa, una laana ya kupata tu mateso, fedha zako zinapotea, unakusanya jioni unakuta hela zimeliwa na chuma ulete. Yani unakula kwa jasho, huna furaha, una mipaka mingi juu ya vyakula umewekewa. Naam, umekuwa maisha yako ni maisha ambayo kila wakati umejaa wasiwasi. Saa yoyote unafikiria utakufa. Unaposikiliza ujumbe huu na kutangazia kwamba Yesu mwamini, yeye ni bingwa wa kuondoa hiyo laana yote katika maisha yako. Yayo yote hayatakupata tena kama nitakavyokueleza hapa chini baada ya muda sio mrefu. Yesu akufa kwake pale msalabani alimaliza kabisa ile laana. Nataka unielewe ya kwamba Yesu alilaaniwa kwa niaba yako, kwa niaba yako kabisa. Na unapookoka, laana kwako Inakuwa inafutwa kabisa. Yesu alilipa deni. Yesu alilaaniwa kikamilifu kabisa kwa niaba yako. Na alipoona amemaliza kila kazi, Yesu akatangaza mwanaume wa shoka ya kwamba imekwisha. Swala la wanadamu kuishi na kutembea kama watu waliolaaniwa ikawa ndiyo mwisho wake. Ikawa ndiyo mwisho wake. Sikiliza nikusomea andiko fulani ninalolipenda sana katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya pili. Wakolosai ile sura ya pili. Maandiko yanasema maneno makubwa sana katika kitabu hiki cha Wakolosai ile sura ya pili. Sikiliza ule mstari wa 13 unasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, Yesu aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hati zote za mashtaka, laana zote ambazo ulikuwa umelaaniwa na mababu na mabibi, unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hati hizo zote zinafutwa, zinafutwa. Maguvu yote ambayo yalikuwa yametumwa ya kutese yanakimbia ndani yako. Yanapokimbia, Yesu anaingia mwanaume, anaanza kufungulia baraka zikuijie katika maisha yako. Paulo anaeleza jambo hili kwa upana mkubwa. Anasema Yesu alitukomboa na laana ya Torati na zile hati zote. Ulikuwa unatembea kama mlaaniwa, maisha yako ulishajikatia tamaa, umetibiwa mpaka umechoka, kuna mambo hayakutoki, umejaa mikosi, unafanya kila kitu hakiendi. Leo asubuhi hii nakutangazia, Bwana amekuondolea laana katika maisha yako. Wewe kazi yako ni kuinua mikono yako na kumpa Yesu maisha yako, kumwamini na kumwambia Baba, na kushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa namkaribisha aingie ndani yangu. Na Yesu akiingia, lazima ile furaha aliyokuwa ameiona, maana nimekusomea kitabu cha Waebrania, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake Yesu akaustahimili msalaba na akaidharau ile aibu. Ile furaha ambayo Yesu aliiona, anataka akiingia ndani yako aianzishe ndani yako. Maana ni kweli unanitazama, furaha huna, amani huna, mambo hayaendi. Naam, umekuwa kama kituko, unafanya kazi kwa jasho, lakini hakuna matokeo unayoyaona. Leo ninakutangazia, huyu Yesu pale msalabani alinikomboa mimi na laana ya Torati. Sikuwa na mbele wala nyuma, lakini alipoingia ndani yangu, Yesu ameanzisha furaha ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kunipa. Yesu ameanzisha amani ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kunipa, na hawezi kuishia kwangu. Anataka aiweke ile furaha na amani ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie, ukiwa na huyu Yesu Kristo, laana zote hazitakupata tena. Ngoja nikusomee maandiko mawili mfululizo ili uweze kuelewa. Katika kitabu cha Mithali ile sura ya 26. Kitabu cha Mithali sura ya 26, maandiko yanasema hivi. Mithali sura ya 26. Sikiliza maneno haya ndugu msikilizaji unayenisikiliza. Mithali sura ya 26 na ule mstari wa pili, soma nyuma yangu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hakuna laana itakayokupata tena. Lakini kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, Mungu anamwambia mtu wake muhimu sana, ile sura ya 22 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Unapompokea Yesu, hakuna laana yoyote tena juu yako. Wewe ni mbarikiwa uliyebarikiwa na Bwana. Wewe utasoma kwa wakati wako, au ngoja nikusomee tu maandiko haya mafupi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Samueli wa kwanza ile sura ya 17, mistari michache, mstari wa 43 na ule mstari wa 44. Unasema hivi: Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Unaona, anamlaani wakati Daudi tayari amepakwa mafuta, wakati Daudi tayari ndani yake iko nguvu ya Mungu aliye hai. Kama anavyokuambia, unapompokea Yesu, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, na akisha kuja juu yako hakuna laana yoyote itakayokupata. Hakuna laana isiyo na sababu itakayokupata. Lakini matokeo yake, Yesu anapoingia ndani yako, Yesu anaanzisha furaha ambayo ulikuwa hujawahi kuipata. Maana katika kitabu cha Waebrania, kwa ajili ya furaha iliyokuwa mbele yake, yani Yesu aliiona furaha kwa mtu atakayeamua kumkiri yeye na kumpa maisha yake, jinsi ambavyo atatembea kifua mbele, atalala bila kuvaa hilizi, hatategemea hilizi kwenye biashara yake, hataenda kwa waganga wa kienyeji ili wamdanganye. Yesu mwenyewe atasababisha furaha ya huyu aliyemkiri huyu mtu, aliyemkiri Yesu ndani ya maisha yake. Yesu atakuja. Yesu ataanzisha amani. Yesu ataanzisha furaha kubwa. Unajua hivi ninavyokuambia, sisi wengine Yesu ametupa furaha ambayo tusingeweza kupewa na wanadamu. Tumefika ambako wanadamu wasingeweza kutufikisha. Elimu yangu ilikuwa ya kawaida sana, lakini Yesu amenifikisha Marekani. Tena nikakaa kwenye hoteli ya 5 star, nikasoma. Yaani Yesu amenifikisha Israeli. Mtu huyu naye niona wa kawaida, Yesu amenipeleka Korea ya Kusini, nimekaa huko. Yaani nimeenjoy baada ya kukaa ndani ya Yesu Kristo. Yesu atafanya mambo yatakayobaki anakushangaza. Yesu atakupa baraka ambazo zitakushangaza. Yesu atakupa afya njema. Nimeona katika eneo hili la afya Bwana ameniweka mbali na magonjwa kwa miaka mingi, zaidi ya 40 sijaenda hospitali kutibiwa. Naam, Yesu amenipa uzima, amenihuisha, amenipa amani na mke wangu wa ndoa. Yaani Yesu aliondoa laana ya Torati. Na ndio sababu wewe unayesikia ujumbe huu, kuanzia leo nataka utakapompa Yesu maisha yako, kuanzia leo nakutangazia kwamba utatembea kama mtu ambaye umebarikiwa, na kamwe hutatishwa tena na laana ulizokuwa unaziogopa huko nyuma, wala uhitaji kuwatafuta manabii tena wala mitume eti wakuombee kukuondolea laana. Laana Yesu aliiondoa pale msalabani. Wewe unapomwamini yeye, laana inakimbia yenyewe. Asikudanganye mtu tena, wewe njoo ukombolewe, una laana za mabibi za mababu. Huo ni ulaghai. Yesu alimaliza kazi pale msalabani. Nataka nikuombee maombi mafupi ili utembee kama mtu aliyebarikiwa na mtu anayependwa na Mungu. Funika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, karibu ingie ndani ya moyo wangu. Wewe ambaye uliiondoa laana ya Torati katika maisha yangu, ninakuomba kuanzia siku ya leo nitembee nikiwa mbarikiwa. Niondolee maovu yangu yote na makosa yangu yote niliyoyafanya. Anzisha furaha isiyo ya kawaida ndani ya moyo wangu.
Anzisha amani ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuiondoa. Maana katika neno lako unasema amani yangu ninayowapa ni tofauti na amani ya dunia hii. Naomba kuanzia leo nitembee nikiwa mbarikiwa. Mali zangu zisiliwe tena na madumadu, wala wachawi wasinitishe juu ya maisha yangu. Asante Bwana kwa kuingia ndani yangu, na asante kwa sababu nitayaona matendo ya kushangaza katika historia ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, nimewaambia watoto wako hawa neno la dakika 30. Huyu ndugu yangu aliyeuachia moyo wake na kukukaribisha ndani ya moyo wake asubuhi ya leo, namuombea baraka hizi zimwijilie na kumpata. Mkono wako uwe juu yake, kazi za mikono yake zibarikiwe, ndoa yake ibarikiwe, hata kama huko nyuma adui aliisukasuka, lakini kwa neno hili furaha irejee na utukufu wako uwe pamoja naye kokote atakapokwenda. Atembee kifua mbele kama mwana aliyebarikiwa na baba yake, katika jina lako Yesu Kristo,